Tulipatana na Michael campus.
Mpatania campus.
Yeah, mi nilikuwa nasomea nursing.
Nursing.
Yeah.
Nursing na si unakuanga kwa nyumba ama?
Like niliacha tu, nili give up on it. Yeah, so like yeye alikuwa anafanya teaching.
Teaching.
Yeah.
Unakuwa kwa fanya teaching. Na si mimi unafanya kazi kwa kampuni ya sabuni.
Yeah, kusomea nilisomea career, nilisomea teaching, but hiyo kitu haina do, like haikuwa inanipea do enough ya ku maintain mama. So like
Ulikuwa uliajiriwa ama uliipata job? Yeah.
yeah, nilikuwa nimeajiriwa, so napata salary ni kidogo, napata tu marupurupu.
Bro, rada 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 mzee.
Hey, buda. Rada ni gani kwani?
Wewe ni nani unafanya nini kwangu wewe?
Tulia, tulia bro, tulia.
Unadu nini huku wewe?
Tulia man, tulia.
Nzuri. Hebu ni nani?
Kwani ni gani? Tulia kwanza, tulia kwanza.
Buda.
Tulia kwanza. Kwani ah, usivuruge, usivuruge, usivuruge.
Huyu wewe. Unalala ukiwa uchi.
Takanyaga.
Usivuruge, usivuruge bro,
Ah, ni
Oya,
usivurugane.
ujinga mko nayo.
nikuulize, ona kuja hapa.
Usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini huku wewe?
Bro, usivurugane, usivurugane, usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini na mtu kwa bed?
Kwani ile time mlikuja huko, si mlisema
Hizi ni gani mnaniletea wadau?
Nilikuwa nimelala ama?
mmeenda kukula nyama,
Uko na
Sasa
mlikuja kwa nyumba.
ujinga.
ulikuwa
Wewe unajua kwanza, unajua bro, unaniletea uko na upuzi hadi wewe. Sawa, sawa, sawa. Sawa, na unafanyaje?
Oh, welcome back guys. Kuna story Jazz alisema na alisema alikuwa amepata miscarriage time yenye alianza kudate. So ningependa tuambie hiyo story tujue what happened na ndio tuone what we can do.
So like mi tulipatana na Michael campus.
Mpatania campus.
Yeah, mi nilikuwa nasomea nursing.
Nursing.
Yeah.
Nursing na si unakuanga kwa nyumba ama?
Like niliacha tu, nili give up on it. Yeah, so like yeye alikuwa anafanya teaching.
Teaching.
Yeah.
Unakuwa kwa fanya teaching. Na si mimi unafanya kazi kwa kampuni ya sabuni.
Yeah, kusomea nilisomea career, nilisomea teaching, but hiyo kitu haina do, like haikuwa inanipea do enough ya ku maintain mama. So like
Ulikuwa uliajiriwa ama uliipata job? Yeah.
yeah, nilikuwa nimeajiriwa, so napata salary ni kidogo, napata tu marupurupu 8K juu 10. So like niko na hiyo job haiwezi sustain mi na wife. So ndio nikapata job kwa kampuni hiyo ya sabuni. And imekuwa fiti cause nilianza na salary fiti na imeenda ikiongezeka. So ndio maana hii teaching mi hata siko hata nilisomea teaching, career ni teaching, but job ni tofauti sana. Yeah.
So mpatania campus wewe kufanya nursing akifanya teaching then.
So we got into a relationship. Tukakaa like 6 months. Then accident, I don't know, nikapata ball. So like at that time tunaona si bado tuko campus. So like yeye hakuwa ananipea attention mob juu bado yeye pia anataka ku have fun in life nini nini. So unapata hakuwa ananishughulikia na niko na ball. So nashinda nikimwambia yeah, I take any precautions. So nikapatanga ni miscarriage huyo mtoi since then.
Mlikanga chini mkaongea hiyo stuff ama ili happen tu hivyo na mkaisahau? Mlikaa chini mkaelewana mka
Ye hata ikifanyika ye hata hakuanga. Ye alishtukianga tu nikimwambia and hadi hakutilia maanani hiyo story. Juu mi nilimwambia tu like mi nime miscarriage, akaniambia oh sawa pole.
So, mimi unaona hiyo time anasema ali miscarriage. Sikatai, nilikuwa campus na nataka ku have fun na nataka ku experience hizi vitu. But one thing ni ati mimi nilikuwa nataka ku keep mtoi. Mtoi nao nilikuwa nataka ku keep. As far as anasema nilikuwa nataka ku have fun, hiyo sijakataa. Hiyo nayo siwezi pinga niseme ati yo. But mtoi nilikuwa ready kumchukua. So hadi sasa akisema ati the time ndio sasa kama niambia ati ali miscarriage. The reason why sikuwa keen on that ni cause alikuwa amenishow yeye hadai ku keep ball, alikuwa ana bring up hizo stories. Like anasema leo mimi hii ball hatuoni, sioni tukilea, tutaleaje, tuko both in campus, hatuna job. So mi ndo akuja miscarriage, mimi si ndo maana sikuwa nini, like haikuni hit that deep ati ame miscarriage. Niliona labda alienda aka abort, maybe akachukua pills or something aka abort. So if ali have miscarriage na ni ukweli, sasa okay.
Amuko ikaa chini mkaongea hii watu wawili.
Zii, after that now we Sasa si mimi sasa nimeendelea kusoma na sasa ameendelea kusoma.
Sababu
So sasa like yeye akaenda teaching practice na mimi sasa nikaenda attachment ya nursing. Sasa venye tulikuja kupatana tena, ilikuja kupatana like ni kama sasa tunaoana. So tukuwaiongelelea back then what happened. Like ilikaa ni kama story ilikuja ikapita. So hatukuongelea hiyo story hadi wa leo. Leo ndo tunaiongelelea sasa.
But unasikia yeye anakuanga ameiweka kwa moyo yake that ni kama wewe ulitoa hiyo ball.
Hajai niambia, hajai niambia mimi.
Unajua mtu hawezi kuambia, but ako na ile kitu kwa roho yake.
Hatujaongelea. Si mi ni bibi yake, angekuwa ashaniambia by then 2 years. Ameiweka ya nini sasa? Anaenda kuambiana huko nje.
Mbona hujai kaa chini na yeye umuelezee, umwambie kitu inani hurt, yani na feeling hivi na hivi?
Like vile tu nilisema, mi I thought ni kuabort ameabort. 'Cause mi nilikuwa ready nayo kunini kulea, but
Ungeleaje na uko campus shwari?
mimi si ninge find a way.
Aje na unategemea do za mzazi zamani nini?
As a man, ningetafuta njia. Sasa unaona hivyo ndo unge expect.
Ungejilipia fee? Kuna
Huyo si mtu anaongea tu kama ni kutoa alitoa. Sasa alafu
But anakuambia ni happen out of stress. Ilikuwa stress venye mtalea ama ilikuwa stress nyingine?
kila kitu yani pay attention yako outside every time nini nini. Unapata ananiona like one hour in a day. Na mind you niko na ball na pia mi nasoma. Sasa how am I supposed to handle that?
sasa na wote tuko busy.
Busy aje?
Si umesema wote tulikuwa tunasoma? Wote tulikuwa tunasoma bro.
Kwani huwezi find time? Huwezi find time?
Unasomanga kila siku.
As a man.
Mimi
Eh, as a man.
Kuna time uko off.
okay, as a man mi ningeta mimi hapana
Kuna time una class.
Ulikuwa na class daily?
zi.
Daily.
Class nazo
Sasa wewe uliamua venye ulimaliza ukapata job, miscarriage ilikupata ukiwa shule ama ukiwa unafanya job?
Campus gani? Nilikuwa shule hiyo time.
Unafanya nursing.
Eh.
Umetuambia saa ile time Michael alikuwa anakupiga ndio maana uka have miscarriage. Na sasa unasema ni stress. What happened ama nini ili happen hiyo time?
So like there was this time Michael alikuwanga ameendanga. So like sasa mi nimebaki peke yangu. Sijui alikuwanga ameendanga boys trip or something like that. So ye kurudi akarudingi akapatanga hiyo time alikuwa ameenda. Obviously mi niko lonely, so I have to seek comfort. Nilikuwa naongea na mtu mwingine.
Ulikuwa unaongea na mtu mwingine?
Yeah, but it's just for comfort.
Mike.
So ye aka overthink and everything. So akanichapa. So like alinigonganga accidentally. I don't know ama ilikuwa intentionally. I don't think pia angelea huyo mtoto tukiwa campus.
Mi si nimesema ningelea.
Ungelea, nyamaza.
So ulimpiga kwa tumbo kaka na ball.
Mi hata nimeshangaa nilimhit tumbo.
Mbona angegonga kichwa? Mbona ungegonga kichwa ama mguu?
Sasa jamaa,
Tu mbona ulikuwa unajua ball iko? Hii ilikuwa intentional, hakuna accidentally.
hebu hizo maswali mpe ajibu juu nilikuwa napenda kuongea.
Hakuna jibu. Si wewe ndio uligongana ama ni mimi nilijigonga?
Mi sasa sikujua nikimgonga, sasa ona.
Huwezi jua aje? Yaani wewe hujuangi anything.
Wewe ulikuja ukapata na chat na ulikuja ukapata na chat na
Hadi kidemu. Eh, alikuwa na cheat.
So ulijua ukinipiga?
walikuwa wanaongea nini ama unajua inaweza kuwa tu ile kuflirt.
Walikuwa wanaongea vile watam.
Na cheat aje na niko na ball? Are you mad?
Si umesikia me I don't know, maybe that's your thing.
Wewe ndo you are mad.
Sasa hizi ulikuwa una cheat ukiwa na mimba ama hebu nyamaza, wewe ndio uko na story mingi na unyamaze we mama.
Acha story ya huko, tuko sahi. Usinishautie umbwa.
So situkanane. So wewe ulipata akiwa na chat, ulikuwa na chat nini yenye ilikuudhi hadi ukampiga akiwa na ball?
Si alikuwa anaongea venye atameet na huyo mtu mwingine, sijui ni wa shule yao. Sasa mtu kama huyo, mi sijui mlikuwa mna meet mfanye wakiwa na flirty texts.
Kumeet ni kufanya. Wewe unaweza cheat ukiwa na mimba. We kwenye ulikuwa uko boys trip, niko sure je hukuwa na wasichana.
Sasa hata kama ni wewe, we si unyamaze, wewe msichana muulize hizo maswali bro.
Oh, wewe unafaa kuongea, mimi nisiongee. Hapana, jibu.
Muulize hizo maswali ajibu.
Jibu.
Si nataka umpe answers.
Uko kwenye
Na
Mbona
ulikuwa boys trip, uko sure je hukuwa na Oh, mimi nikikwambia sikuwa na cheat uamini.
sasa si mi sikuwa na cheat. Sasa si ndio nimemjibu? Sikia. Si nilipata text ama?
Wewe ndo angel.
wewe ulikuwa unaangalia hukumpata na message yoyote?
Okay. Si amesema yeye mwenyewe alikuwa anaongea, si yeye mwenyewe amesema alikuwa anaongea na mtu juu ya comfort.
Sikuangalia simu yake hiyo time. Mtu anaweza jenda boys trip for a week.
Ye ilikuwa yetu.
Oh, wiki.
Ndio maana ukamutafute mtu mna cheat na yeye.
Wiki. Ulikuwa wapi hiyo wiki?
Una cheat ukiwa hadi na mimba.
Ulikuwa wapi hiyo wiki?
Msa hadi anacheat akiwa na mimba. Mimi sijaona watu kama hawa.
Mi sikuwa na cheat, nilikuwa na seek comfort.
Mara ya kwanza, kumbe hadi ni mara ya pili.
You're so dumb, you can't even differentiate between comfort and
Hata ndio maana si nini.
So
Ya,
cheating.
hiyo period yote yenye ulikuja ukapata ana flirt na boy mwingine ndio ilifanya ukaanza kuona
tuli have a fight hiyo siku. Juu ajaribu kuniambia ni for comfort. Sasa mi kama mwanaume mi nielewe ni for comfort.
Si umention ulikuwa mlevi.
Ndio maana ana chat na yeye.
Si umention
Ulikuwa mlevi.
Sikuwa mlevi.
ulikuwa mlevi, you were tipsy.
Labda ya,
Michael unakunywanga hujai niambia.
Eh, haezi kosa huyu.
ay, nani akunywangi?
Unagongana kidogo. So mlifight ukiwa ume nini?
Eh, lazima nakunywa. Nilikuwa steamed kidogo. Eh, So kama mi sikujua nikimgonga ball na mi hiyo ndio story nasema.
Haizi jua.
After mmefight, miscarriage ndio ika happen ama ilikakaa kidogo ndio ukasema
After 3 days ndo nilipata hiyo miscarriage. So we unaweza think about huyu msee ananipea stress, depression, alafu amekuja amenichapa. Like how am I, hata mtoto mwenyewe zikaa kwa hiyo tumbo.
Umesikia Michael? Wewe ulikuja ukampiga, ukampea stress mob.
Nasikia. Sa ka nilimgonga na hiyo ndio ilifanya ball ikatoka. Sasa hapo napo
Mbona ulienda kusema nilitoa? Hata huwezi dig deep.
juu hiyo ndio si sasa hii ndio tumenini.
You are just hoeing around. Huwezi hadi care around kuuliza.
Venye pia ulikuwa una hoe, si wote ni maho, wote ni malaya.
Cha kujitetea.
Nyinyi wote ni mao.
Si wote ni maho.
Wewe ni malaya kwanza mkubwa.
Sasa ndio hiyo. Sasa unaona
Umekuwa hoe tangu campus. Hata siwezi shangaa hadi sahii.
Wewe unapanga kurudi kufanya job ama?
Mi nikipata sahii mi naenda cause like,
anapata na kona mimba ya kulea peke yake. Ni wazimu huyu.
nyamaza, nyamaza.
But si nurses pia wakuwa na ball na wanafanya.
Kwa nafanya kazi na tumbo.
Okay. Sawa, mimi sijui.
Nafanya kazi na tumbo.
Tafanya nayo.
Wewe si ndio ufanye yako na mrija mbwa.
Kinaongea vibaya.
Mnaishingi hivi na vurugu tu.
Mi hatuwezi sikizana na mtu hataki kukusikiza.
Tunaishingi na vurugu.
Wewe unaweza ongea na mtu hataki kukusikiza. Sasa kama all that time ameishi kuambia wasichana wake, mamalaya wake ati nilitoa mimba.
Sasa unaona hii
Surely.
Lakini bro, mbona unaendanga unatangaza kitu kama hiyo na ili happen
Surely.
mimi nilijua ni kutoa,
ukiwa?
Mbona ulikuwa unamwambia ndo akupee ama?
alitoa mimba.
Oh, ana alikupee ndo ukampea mimba.
Vizuri hata kukuliko.
Ndo ukampea mimba.
So huyu alikuwa anakupiga tu, anatokea tu kwa alikuwa tips anakupiga piga ama ni hiyo day tu after umeflirt?
Miomba. Like huu ni msee anakuanga na anger issues. So kitu kidogo akikasirika akili yake inamwambianga tu mgonge. So si eti ni mara ya kwanza alianza kunigonga, ameishi kunigonga na sijaisema. But yeye ataenda akiambianga watu nilitoa mimba. But mi sijaiambia mtu ananichapanga. Sasa kati ya mi na yeye nani mama?
Bro, no ni poa.
Juu ako na mdomo sana.
Pengine alisema tu hivyo kuwin ule dem mwingine,
Mama ni mwenye amepata mimba.
Unawinaje dem na kumwambia kuhusu huyu mwingine ati ulimwambia ulinichapanga ama?
Mama ni mwenye amepata mimba. Unataka nimwambie?
but sahi si ako na ball yako.
Nitamwambia.
How do you feel?
Mimi sijui kani yangu, nilikwambia bro na sitarudia tena.
So ulikuwa unasema unajua hiyo time ulikuwa unasema mtoi unaweza lea.
Hiyo mimba
So saa hii you have the confidence.
nikipata ni in case.
Ule amesema, huyu amesema. So umetulia. Yani si mambo ya oh sitaki nataka. Amesema huyu ni wako this time. So what do you think about it? Are you happy now?
Na zi, mimi sidai hiyo mimba. Kani yangu tu ndio nitalea.
Ataenda tu kutafuta mwingine amwambie pia hii nilitoa.
So unataka kutoa huyu tena?
Si ataenda, sio ni uongo yake. Anaambianga hivyo kila mtu msichana wake. Ndo amuin, amgodhe pia. Hivyo tu. Tutakuwa karibu 10.
My God. Anasema watakuwa kama 10. So unatembea ukiambia mademu wangapi wengine umeambia apart from huyu?
Hakuna, mimi nashangaa anaongea nini.
Imagine huu ni mwenye tumejua and it's this mess.
But ushaikuwa na any signs of cheating between you two?
Yeah, obvious.
Unajua hii tumekuja tumeipata, mimi nikifanya sanitization.
Tukiwa kwa relationship.
Nyinyi wawili mkiwa nyinyi wawili.
Hakujai.
Wewe ushaishuku huyu?
Yeah. Mi ni shy, siwezi danganya.
Wewe hujaimshuku? Wewe ulikuwa unamtrust?
Sasa si ndio hiyo time mimi unaona kutoka nipate hizo text ati nimeenda wiki, sasa ameanza kuflirt na mtu mwingine.
Eh.
Kutoka hapo mimi nilianza tu kumshuku.
Wewe unaendaje wiki unaacha demu yako na mimba?
But time tulipatana ulikuwa unamtrust bro. Ulikuwa 100%.
Nilikuwa na mtrust juu ako kwa juu mimi najua ako kwa nyumba hizi enda nje kuho around. Hiyo tu ndio ilikuwa nafanya ni mtrust.
No, ulikuwa una trust Michael, hakuwa na anything fishy.
Mi nilikuwa namshuku.
Unajua mtu ukiwa na bibi mwingine nje bana, kuna venye kwa nyumba lazima uchange.
Mi siwezi danganya niseme ati nilikuwa na mtrust.
Huwezi kuwa 100%.
Mi sikuwa na mtrust.
Huko na mtrust.
Zi.
Alikuwa na any fishy things alikuwa anafanya?
But sasa
Si ndo? Just
Hakuanga 100%.
mtu anakuja kwa nyumba saa 5 ya usiku na kazi yao, mi nikijua vizuri hufungwa saa 1. Alikuwa wapi hizo hours zingine? Na atakwambia alikuwa kazi. Na mind you mi najua kazi yao hakuwa kazi. Sasa alikuwa keni na ni daily. Alikuwa wapi?
So ndio hiyo ndio ilifanya ukaenda mkamess around.
Na huwezi ingia kwako kila siku saa 5, saa 5. Haiwezi. Labda uko unafanya kazi Gikomba.
hiyo ndio ilifanya ukaenda uka cheat na mtu akai hadi nini.
Si pia ulikuwa unadinyana ama?
Oh.
Sawa.
Eh.
Bora ashasema ni hiyo.
Lakini bro, ulikuwa sure huyu dem anakaa kwa nyumba.
Mi nilikuwa sure anakaanga kwa nyumba.
Na wewe what happened hadi ukaenda ukatafuta dem mwenye mnafanya naye job?
Anamkulia hadi kwa kazi hadi jana.
Mi
Wewe ulikuwa sure huyu unamtrust. The last time tulikuwa na wewe, ulikuwa unamtrust. Unaniambia manzi yangu mimi hawezi kuwa na cheat. Wewe uko sure ako kejani. So wewe what happened hadi ukaenda ukatafuta dem mwingine? Ni nini huyo alikuwa amefanya? Juu huku unamshuku, hakuwa anakuwa anakaa kwa nyumba, unajua dem yako kwa nyumba, hukuwa na stress about her. Apart from hiyo yenye umekuja kunotice saa hii. So wewe ni ili happen?
Alikuwa tu na mambo zake. Mi hakuwa na nini poa.
Mambo zako gani wewe nilikuwa nashinda nini?
Hakuwa anani handle poa venye yule alikuwa anani handle. So nasikia hadi sasa hivi kinaongea. Sasa huyu hadi ni mwanamke unaweza kaanisha naye.
Nafaa kukunilia ama?
Ulikuwa unataka kuhandle aje kama ka
Ayaye.
Eh, ni ukiingia
baby boy?
As
nikubebe.
in kama mwanaume wa nyumba unahandoliwa fiti, unafika unapata kidemu kumbe kimekuwa kikidinywa mchana, usiku hadi hana nguvu yako, ndio maana anashinda amenyamaza.
Che, we utabembelezwa na mama yako mimi si. Ona ukitaka kuandoliwa vizuri, ukitaka kuandoliwa vizuri, enda kwa
Ameshinda amenya usiku. Wewe ukifika unafika kwa nyumba.
Mimi nafika napata mdemu amenyamaza, kumbe amekuwa akidinywa mchana mzima.
Kwani unafaa uingie ni bweke ama?
Bro, huyu sijui kama ulikuwa unafaa uboeke.
Ati
Huyu msichana hadi hawezi pika kwa nyumba. Kumbe amekuwa akipikia kibola kingine kwa nyumba yangu mchana.
Huku unapikia bwanako.
ulikuwa unanidinya. Si umekuwa ukidinyana?
Si wewe amesema nilikuwa nampea fiti. Kwa najua kenye alikuwa anaongelelea huyu.
Wewe ulikuwa unakuja saa 5 za usiku, huku unapata ameacha food.
Wapi?
Huku unapika.
Acha kudanganyana.
Walikuwa wanapika mchana wanakula na mtu wake.
Wacha kudanganyana.
So ulikuwa kuja unaenda kulala direct.
Eh?
Ulikuwa unakuja unaenda kulala direct.
Eh, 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 eh.
Mimi nilikuwa sasa saa 5 nikifika si obvious nimeshiba. Najua nikifika kwa
Umeshiba?
Umekula wapi?
wewe si unyamaze.
Umeshiba giza?
Hiki mdem kitaendelea kuongea nikiongea.
Eh.
So guys, hapa naona inakuwa ngumu kwa sababu bado kuna mambo mingi na turn na twist na twist. So I prefer, as you know guys, kwa hii channel yetu we clean the streets na pia we reconcile the couples kama kuna makosa imetokea, kwa sababu saa hii huyu ako na ball, Jez ako na ball, Melisa ako na ball, Michael ako hapa. I prefer tukae chini ni jaribu kuongea nao wakiwa wote pamoja, then we see how it goes, kwa sababu si lazima muachane, you are still young guys. Bado makosa hufanyika kwa relationship, unaelewa? Na sahii bado since hatujafanya DNA tujue huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu. Tukae chini sisi wote tuone if we can solve. So stay tuned guys, na keep on following and let's see how it goes.